Waandishi wa habari, napenda niipongeze sana Shirika la Viwango nchini TBS kwa kazi kubwa na nzuri sana, kwa sababu hii ni vita ya uchumi. Ukiona mzigo wa shilingi zaidi ya milioni 300 umekamatwa, umesafirishwa mpaka umefika hapa, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa ambayo tunahitaji kuwapongeza TBS. Nikupongeze sana Daktari dadangu mpendwa Kandida Shirima, kaimu mkurugenzi wa TBS. Lakini pili, mkuu wa kanda mashariki dadangu Ruru. Mimi kama mkuu wa wilaya tulipokea barua kwamba TBS kuna mzigo wanakuja kuuteketeza. Tulikaa na vyombo vya ulinzi na usalama, tukaweka mikakati mizuri. Mzigo tumeupokea na tumeendelea kuusimamia na tutausimamia mpaka uteketee wote huu mzigo. Lakini pili, ni waombe watu ambao wanaingiza bidhaa kinyemera nchini waache. Ukiona hivi vipodozi hapa vyote ni sumu, ni fake. Ukiona hizi nguo hapa, kuna nguo za ndani sindiria na underwear hizi wakivaa, ndio maana unasikia akina mama wameumwa fangasi. Kuna socks ambao watu wana mafangasi, unaweza kukuta hapa ni maambukizi, lakini kuna sindiria hizi akina mama wakivaa, unasikia mama amekatwa titi, kwa sababu zinakuja zina magonjwa zimekaa. Kwa hiyo tamaa ya baadhi ya wafanya biashara isisababishe kuhatarisha maisha ya wananchi wetu. Serikali imeshapiga marufuku. Ndugu waandishi habari, nyinyi ni mashahidi. Ukipanda kwenye daradara, ukiwa sokoni, ukiwa barabarani, unakuta dada ana sura ngozi 3 mpaka 4 tofauti, huku nyeupe, huku nyeusi, katikati mabaka. Lakini inasababishwa na watu wanaoingiza vipodozi feki nchini ambavyo baadaye inaleta kansa kwa watu wetu. Kwa hiyo nipongeze TBS kwa kazi hii. Lakini pili, wale wenye dhamana ya kusimamia mipaka ya magendo waimarishe ulinzi, kwa sababu hivi vipodozi vyote vimeingia nchini kwa njia ambazo sio halali. Sasa tujiulize, vimeingiaje hivi? Wapi? Kila mtu atimize jukumu lake. Tukiwa kitu kimoja, tukaacha tamaa ya kujitafutia utajiri kinyume na utaratibu, tutasave maisha ya watu wetu. Nami naomba nikuahidi mkurugenzi, hapa Kisarawe mzigo ulivyoingia mpakani uko salama sana, na watu walio wenye dhamana ya kushinda hizi tenda, hakikisheni mnasimamia kutekeleza maelekezo ya serikali bila compromising yoyote. Hakikisha mzigo huu unateketea. Na nimuombe mkurugenzi wa G20, ndugu yangu, simamia hili swala vizuri, nisione hata sabuni moja mswaki umetoka. Tukibainika umeenda nje ya utaratibu, tunakupiga show tu, na show yetu tukipiga haina rele mama, ni show nzito, kwa sababu hatuna mzaha kabisa na vitu vinavyodili na maisha ya watu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anataka waone wananchi wake wanaishi maisha mazuri mema yasiyokuwa na changamoto yoyote ya kuondolea maradhi. Watu wengi sana wamepata matatizo mbalimbali ya kiafya kwa ajili ya hivi vitu ambavyo ni vyenye sumu.